Zaidi ya walemavu 100 kutoka eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, wakiwemo watoto, wamepokea vifaa vya kimsingi vya kujisaidia ili kuendeleza shughuli zao ambazo zilikuwa zimelemazwa kutokana na hali ngumu ya maisha wanayokumbana nayo. Aidha, mmoja wao amedokeza kuwa wamekuwa wakipitia changamoto si haba kutokana na hali yao ya kimaumbile wakati wanapotafuta msaada kwa watu katika afisi za serikali. Wameomba viongozi walio serikalini kutowatelekeza wakati wanataka huduma za ofisini.
Tuone tumeanza kuendelea namna gani na ni njia gani tunaweza kusaidiana zaidi.
Katika hali ya ulemavu, tumekaa na ulemavu miaka mingi, hatujawahi kukumbukwa hata kidogo. Bwana ametenda yake, yale tuliomba Bwana ameyatimiza. Leo tumeletewa na mgeni wa kukumbuka sisi. Mtu anakuangalia katika hali uliomo ndani, mtu anaangalia vile ulivyo, mtu anaona vile unakaa na mtoto, mpaka inakuwa tu msemo ingine tofauti kwako. Lakini tunashukuru Mungu kwa vile ametutumia mjumbe mpya wa kuja kukaa nasi mezani. Bwana asifiwe. Mtu atakayekuwa mfalme hula chakula yake na walemavu mezani. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatujawahi kukaribishwa mahali popote, hatujawahi kuwa na mkutano aina hii.
Especially watoto wengi huwa wanaficha, lakini sasa Mungu akikupatia baraka huwezi kujua ni nini anakupea. Akikupea ile amekupea unapokea. Wengi wanaficha, lakini nimefurahi umetoa, wako hapa wanaonekana. Mungu awabariki sana.
Na nimefurahi sana kuwaona. Na ile kitu ninataka kuwahakikishia ni tutatembea pamoja. Mimi niliishi na baba yangu mmoja na alikuwa ni mzee mwenye alikuwa na ulemavu, lakini aliweza kukuwa mtu wa maana sana kwa hii Kenya nzima. Justice Aganyanya alikuwa na ulemavu, lakini yeye ndio alikuwa jaji wa kwanza wa koti ya juu zaidi hapa Kenya, na mimi nilikuwa ninaishi na yeye na nikawa nimemzoea na tulikuwa tunasaidiana na yeye. Kwa hivyo ninajua kuna pia watoto hapa ambao wanasoma. Huwa tunafanya mambo yetu ya scholarship ya watoto. Nitaongea na Mama Lona aweke sehemu fulani ama nambari fulani itoke kwa hii kikundi yetu. Alafu
Wamama wako na kazi nzito sana. Na ndio maana tunawajali sana.